Naam, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Usisahau unaweza kukipata kipindi hiki cha Mshike Mshike Viwanjani na vipindi vingine vyote kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata vilivyo, lakini pia unaweza kufuatilia katika kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ. Humo ni kwenye Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Karibu tuangazie yale ambayo tuko nayo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo jijini Dar es Salaam kwa mchezo mmoja uwanja wa Taifa, mabingwa watetezi Simba wakilazimishwa sare ya bila kufungana na Lipuli FC kutoka mkoani Iringa. Lakini matokeo haya yameiacha Simba katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 27 baada ya kucheza michezo 12. Masudi Lihenye na undani wa taarifa.
Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umekamilika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Simba Sports Club na Lipuli FC ya kule Iringa, timu zote mbili zikigawana pointi 1-1 baada ya kutoka suluhu katika mchezo huu wa leo. Simba anafikisha pointi 27 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na Lipuli wanafikisha pointi 14 katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na Simba anakuwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya mchezo huu tuwasikiliza makocha wa timu zote mbili wanazungumziaje mchezo baada ya dakika 90 kukamilika hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
To be honest with you, before the game I was not very confident because
Kuwa mkweli, kabla mchezo huu sikuwa na uhakika, kwa sababu tunafahamu msimu uliopita Simba hakuimfunga Lipuli.
last year my players
Wachezaji walikuwa wanafikiria mchezo wa Jumatano wa klabu bingwa. Hivyo kipindi cha kwanza hatukucheza kabisa, na ilikuwa bahati kwenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo tukiwa bila bila.
Wednesday Champions League, you know. First half we really didn't play. And we can be lucky at the first half to go in the dressing room with 0-0.
Game ilikuwa nzuri. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumeweza kucheza vizuri, tumetengeneza nafasi. Tulistahili kupata kuondoka kipindi cha kwanza hata na goli mbili au tatu. Striker wangu hakuwa makini, tumetengeneza nafasi. Kipindi cha pili hakikuwa kizuri sana na wao walipata nafasi, lakini naweza kusema kwamba plani yetu imekubali, tulihitaji pointi tatu, lakini tukipata pointi moja haikuwa mbaya. Kwa mimi nafikiri tumeweza kufanikiwa kile ambacho tumekifuata.
Baada ya kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili wakitoa hisia zao juu ya mchezo huu, naungana na mashabiki wa Simba hapa wakionekana kuwa na huzuni baada ya matokeo haya. Umepokeaje matokeo?
Sisi tumecheza, tumeshindwa kutumia nafasi. Tumepata nafasi nyingi sana. Tumepata nafasi chini ya 6 clear zile ambazo za kupata goli. Tumekosa goli. Kwa hiyo ni hali ya kawaida katika mpira. Tusema naona wachezaji wetu bado wanahitajika wajitume zaidi.
Kwa kweli timu kama timu leo kwanza hatuja perform kama ambavyo tunavyozoea timu ya Simba. Simba huwa kuna mpira wake wanacheza. Lakini leo mapema wamepotea, na sababu kubwa niliyoiona mimi kwamba kocha ameamua kuificha klabu ya Simba kwa mechi ya leo kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Mashabiki hao wa Simba wakitoa hisia zao baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kikosi cha Yanga kimewasili leo mjini Bukoba tayari kwa mchezo wake wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Jumapili hii dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar dimbani Kaitaba. Taarifa ya Junior Mwemes inasomwa na Ahmed Abdallah.
Kikosi hicho Ijumaa hii saa 3 kamili asubuhi kiliwasili mjini Bukoba kwa usafiri wa ndege tayari kwa mchezo wao wa Jumapili. Yanga imewasili Bukoba ikiwa ni siku moja baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mwadui FC katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa Alhamisi hii kwenye uwanja wa Kambarage uliopo mkoani Shinyanga. Muda mfupi baada ya kuwasili Bukoba, mratibu wa Yanga Hafidh Saleh amezungumza na Mshike Mshike Viwanjani kuelezea mchezo wao huo wa Jumapili.
Kwanza nimshukuru Mungu tumefika salama Bukoba hapa. Wachezaji wote wako salama isipokuwa Gadiel Michael kidogo jana alipata maumivu lakini anaendelea vizuri. Kila kitu kiko sawa. Nadhani tuko tayari kwa mchezo hapo kesho kutwa.
Hadi sasa Yanga ina pointi 29 katika nafasi ya pili baada ya kucheza mechi 11 za ligi kuu.
Katika hatua nyingine, mabingwa hao wa kihistoria wa Tanzania Bara wamethibitisha kuwa wataongeza wachezaji wanne kipindi hiki kifupi cha usajili ambacho kinaendelea sasa. Kati ya wachezaji hao watatu watakuwa ni kutoka nje ya nchi na mmoja mzawa ili kuziba nafasi ambazo zinahitajika kufanyiwa marekebisho. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Hussein Nyika wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Mwalimu ashatupa majina ambayo anahitaji kwa ajili ya kuongeza kwenye kikosi chetu, na sisi kama viongozi tunafanyia kazi, na mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua nzuri sana. Kama unavyojua kikosi chetu, kwa mtu yote ambaye amekiona anajua matatizo yako wapi. Kwa hiyo sehemu ile haitaki papara, Inatakiwa umakini mkubwa kwa sababu ndio usajili wa mwisho msimu huu. Kwa hiyo tunafanya usajili kwa umakini zaidi, lakini majina tayari tunayo na tunafanyia evaluation kwa ajili ya kuweza kumaliza huo usajili. Ndani tuna mchezaji mmoja, lakini nje tuna wachezaji kama wanne, lakini katika hao wanne tunataka wachezaji wawili au watatu. Nafasi za wachezaji wa nje ni nafasi za striker na winga mmoja.
Hussein Nyika huyo mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga. Lakini nao uongozi wa Biashara United Mara inayoshiriki TPL amesema umeamua kuachana na wachezaji wanne katika dirisha hili la usajili, huku ikisajili baadhi ya wachezaji wengine kwa mkopo akiwemo Waziri Junior ili kukiongezea nguvu kikosi chao. Meneja wa Biashara United Amani Josia amesema kusajiliwa kwa wachezaji hao kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuziba nafasi ambazo zimeonekana kuwasumbua na kusababisha wao kutofanya vizuri msimu huu.
Benchi la ufundi lilileta ripoti yake ambayo uongozi wa biashara ulifanyia kazi, ikiwemo kuongeza baadhi ya wachezaji kwenye nafasi ambazo walitaja. Kama ambavyo inavyofahamika kwamba nafasi yetu ya ushambuliaji haiko imara sana, tumeongeza mchezaji Waziri Junior. Huyu tulimuomba kwa mkopo kutoka timu ya Azam, kondisheni zake ziko ndani ya klabu, tukakubaliwa. Tunashukuru wenzetu Azam kwa kusikiliza maombi yetu, lakini pia tunamkaribisha mchezaji Waziri Junior. Sambamba na hilo pia uongozi unafanya mazungumzo na mchezaji Innocent Edwin ambaye katika raundi iliyopita alikuwa Mwadui. Tayari tulishazungumza na wenzetu wa Mwadui namna gani ambavyo tunaweza tukafikia makubaliano ya namna hiyo. Lakini sambamba na hilo kuna mchezaji ambaye aliachwa na Singida United kama mchezaji huru, Kazungu Mashauri. Huyu pia tuko naye kwenye klabu yetu kwa nia ya kumuongeza. Kwa hiyo kwa kufuatilia mapendekezo ya benchi la ufundi pamoja na mahitaji ya timu kwa ujumla, bado tunaendelea kuangalia. Mpaka sasa hivi tunao wachezaji watatu mazoezini, lakini pia kwa mahitaji ambayo tutakayoyaona kwamba panafaa kwa hapa, kwa kushauriana na walimu wa timu yetu, basi uongozi wa biashara unaweza kusapoti mawazo yote ambayo yako ndani ya klabu yetu.
Lakini miongoni mwa wachezaji walioachwa na Biashara United yupo Amos Astin. Huyu ni raia wa Ivory Coast, lakini yuko Songa Gerard, Kaze Maginga na Alex Olumide kutokea huko Nigeria. Kwa upande wa mashabiki wa Biashara United wenyewe wamesema bado wana matumaini makubwa na timu yao licha ya kuwa sasa iko mwishoni huku katika msimamo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Wamesema wana imani katika kipindi hiki kifupi cha usajili viongozi wataziba mapungufu yaliyoonekana na kufanya vizuri katika mechi ambazo zimesalia.
Na sasa hivi usajili ulivyoongezeka, tuna matumaini makubwa mno, na wachezaji wetu tunavyoona mazoezini wana morali kubwa mno. Kwa hiyo na sisi mashabiki kama unavyoona sasa hivi tupo wengi tunafuatilia mazoezi yao, na tunaamini hii raundi inavyoanza tunaenda kuchukua ushindi na tutashinda. Tuna matumaini makubwa mno.
Mategemeo yetu ni kwamba kuanzia mechi ya Lipuli wajiandae, sisi tunakwenda kufuata pointi, na katika mechi sita ambazo tuna uhakika kwamba tunaenda kumaliza mzunguko wa kwanza, tuna uhakika wa kushinda mechi tano, labda draw tutaipata kwa Simba tu.
Katika hizi mechi zinazokuja tunaweza tukaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nawaahidi wana Mara wote waliko sehemu yote Tanzania hii, wasiwe na wasiwasi timu yetu. Tuko vizuri na tutaendelea kufanya vitu vizuri. Wala wasiteseke sana, waseme labda wao tuko wa mwisho. Lakini tuna uwezo mkubwa na tunabaki katika ligi.
Hawa Biashara United ya Mara. Waamuzi wa mashindano ya kimataifa ya mchezo wa wazi wa table tennis wametakiwa kuzingatia sheria za mchezo huo ili kuzipa wachezaji ama kuwapa nafasi wachezaji wao wanaweza kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Rai hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo ambapo yeye alikuwa ni mgeni rasmi. Timzo Kalugira na undani wa taarifa.
Mashindano haya yalifunguliwa na mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa Tanzania BMT, na alikuwa na haya ya kuzungumza wakati akizindua mashindano haya.
Mfanye kile ambacho mmekuja kukifanya kwa maana ya kushindana. Tunawahakikishia ushirikiano wa serikali kuhakikisha kwamba mnafanya michezo yenu kwa usalama, lakini waamuzi watusaidie kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Mashindano yetu safari hii yanashirikisha nchi nne, nazo ni Kenya, Uganda na Zambia pamoja na Tanzania bara na visiwani. Kwa jumla maandalizi yote yamekamilika, watu wako comfortable, wanalala vizuri, wanakula vizuri.
Sisi kama timu ya taifa ya Tanzania tumejiandaa vizuri na kweli tuko poa, sababu baadhi ya timu ya taifa wachezaji wawili tulikuwa Zambia, tumerudi juzi tu kutoka kwenye mashindano huko kwao na tumefanya vizuri, na tuko hapa tunahakikishia Tanzania kama last time ambayo tulifanya hapa kwetu tulichukua, na this time itakuwa ni vile vile tena. Sasa tumejiandaa vizuri na tutachukua tena.
Tumekuwa tukisikia wamekuwa wakijitahidi, wamekuwa wakitrain. Tumekuwa tukikutana nao kwa mashindano mengine na wamekuwa As in, competition imekuwa kali sana na tunatarajia itakuwa kali, but tunatarajia kwamba sisi wenyewe tutashinda.
Inavutia sana ukiangalia kwa jinsi wanavyocheza mchezo huu wa mezani, na ukiangalia ukiwa kama hapo nyumbani unaweza ukahisi, nafikiri inaweza ikawa ni rahisi. Sasa na mimi kapteni, nataka unifundishe. Mimi kila kitu huwa napenda kujaribu sana. Kapteni, nataka nijaribu mchezo, naona pa pa pa. Bwana, ukiangalia mchezo huu unaweza ukahisi kama vile rahisi, lakini nafikiri mwenyewe umeweza kuona, usifikiri kazi hii ni rahisi. Na mimi nilikuwa najaribu. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Katika hatua nyingine, mchezaji wa kike wa table tennis Neema Mwaisulia yeye amekuwa bingwa wa kombe la mabalozi Afrika iliyofanyika nchini Zambia akishirikisha nchi nne ikiwemo Tanzania, Zambia, Zimbabwe na Malawi. Mshike Mshike tumepata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kurejea.
Hali ya kimchezo kwenye hali ya hewa kwangu mimi haikuwa nzuri, lakini siku ya kwanza nikacheza, siku ya pili namshukuru Mungu hali ilikuwa nzuri, lakini pia mazoezi ya mashindano yalikuwa magumu mno kwa sababu kila mtu alikuwa amejiandaa, lakini namshukuru Mungu kwa upande wangu mimi nikajiandaa zaidi nikatoa ubingwa. Nimeshinda Zambia, Malawi na Zimbabwe. Kwa upande wangu wa Tanzania, wana michezo wategemee ushindi kwa mashindano haya.
Naam, tuangazie mengineyo. Klabu ya michezo ya Neighbors ya Wazo Mivumoni Madale huko Dar es Salaam imeandaa bonanza maalum la michezo mbalimbali itakalofanyika kesho Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi katika viwanja vya Wazo Mivumoni Madale na kushirikisha makundi na wanamichezo kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia watashiriki kwenye michezo kadha wa kadha. Msemaji wa klabu hiyo Samuel Ntakamulenga amesema bonanza la mwaka huu litakuwa na utofauti kidogo kwa kuwa wameamua kuongeza idadi ya michezo ili kupata washiriki wengi zaidi.
Mwaka huu kutakuwa na, licha ya kwamba tuna mpira wa miguu ambao utashirikisha timu 6, na baada ya hapo sasa tume introduce kitu kingine ambacho ni mbio. Mbio hizi mwaka huu tumezianzisha kama jogging, lakini tuna mpango wa kuzisajili kuwa marathon kuanzia mwakani. Kwa kesho pia kutakuwa tunatangaza rasmi akademi yetu ambayo tunafungua ya watoto wa chini ya miaka 13, kwamba tunategemea kuwa na bonanza kubwa sana siku ya kesho tarehe 24, na tunawakaribisha wadau wote wanaopatikana Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam waweze kuja kushiriki na kujionea kwamba kama ilivyo slogan ya klabu yetu, michezo ni afya na michezo ni furaha. Tunategemea watu wote tupate afya kupitia michezo. Kwa hiyo hatukuandaa mchezo wa mpira wa miguu peke yake kwa sababu tunajua jamii inayozunguka haichezi mpira peke yake. Kwa hiyo ukishindwa kucheza mpira, jaribu kuvuta kamba, jaribu kukimbia, jaribu kufanya chochote, activity yoyote kwa siku ya kesho, ili kuhamasisha siku zinazoenda, kila siku uweze kufanya mazoezi.
Nayo timu ya taifa Tanzania soka la ufukweni imeendelea kufanya vizuri kwenye mashindano maalum ya Copa Dar es Salaam baada ya leo kuifunga Uganda mabao 10-2 ukiwa ni mchezo wa pili kwa Tanzania na mchezo wa kwanza kwa Uganda. Mchezo wa kwanza uliokutanisha Malawi na Shelisheli ambapo Malawi wameshinda mabao 8-3 katika mchezo wake huo wa kwanza. Shelisheli ilifungwa mabao 7-4 na Tanzania. Baada ya mchezo huo wa kwanza, Mshike Mshike Viwanjani azungumza na makocha kupata maoni yao.
And I'm very happy for the
Na furaha sana kwa matokeo haya kwa sababu unajua huu ni mchezo wa kwanza. Tanzania wameshinda jana, nasi tumeshinda leo. Tuna ujasiri tutakapokutana na Uganda hapo kesho. Nafikiri tutakuja na nguvu.
power. Game is a very disappointing game for us.
Matokeo haya yametuvunja nguvu. Tumepoteza michezo miwili mfululizo. Itakuwa ngumu kwetu kuwa mabingwa, ila bado tuna matumaini. Tunatazama mchezo unaokuja, tutaangalia matokeo yatakavyokuwa.
The result.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tukirejea tutakuja kuangazia mengineyo tulionayo. Naam, tumerejea katika Mshike Mshike Viwanjani na nikwambia usiku huu majira ya saa 5 kamili katika kingamuzi cha Azam TV channel namba 105 Azam Sports HD. Usikose kutazama mubashara mechi za ligi kuu soka ya Hispania La Liga. Na mchezo wa leo ni kati ya Leganes na Deportivo Alaves, lakini kesho kutakuwa kuna michezo mingine ambapo kupitia channel hiyo hiyo ikiwemo saa 9 alasiri Eibar itacheza na Real Madrid kwenye uwanja wa manispaa ya Saa 12:15 jioni Valencia itacheza na Rayo Vallecano kwenye uwanja wa Mestalla, huku saa 2:30 usiku Huesca ikicheza na Levante. Funga kazi itakuwa ni saa 4:45 usiku ambapo Atletico Madrid watacheza na Barcelona kwenye uwanja wa Wanda Metropolitano. Ukubwa wa mchezo huo kati ya Atletico Madrid na Barcelona nipa nafasi mimi ya kumwalika hapa studioni Jesse Mkami kuzungumza naye kuhusiana na hilo. Jan, tukitazama safu ya ulinzi ya Barcelona kidogo siku hizi Valverde anapata mashaka, maana anaona kwenye mechi 12 walizocheza tayari wameruhusu magoli 18 licha ya kwamba wao ndio vinara. Unadhani Atletico wanaweza kutumia hii kama faida kwao?
Ni ndio na hapana. Sawa kwamba msimu huu wamefunga ni mara ya kwanza katika miaka 20 Barcelona kwenda mechi 10 mfululizo na concede goli. Hawajawahi kwenda kwenye run hiyo katika historia yao, yani mbaya kuliko yote ilienda mechi 12. Leading up to this match sawa, lakini tatizo na Atletico Madrid pia wanasumbuka kufunga mechi 12 wana magoli 16. Ila hii pia inaweza ikawa ndio kuna wanasema imekuwa ni msimu wa mara za kwanza. Real Betis wamemfunga Barcelona sio mara ya kwanza katika miaka 20. Barcelona kufunga magoli 4 tokea mara ya kwanza tokea 2010 2002. Kwa hiyo pia inatoa fursa kwamba kwenda mbele inaweza ikawapa chance Atletico Madrid kweli, unaona kwamba nafasi hiyo ipo, na kwenye mechi zao 22 tokea Simeone yupo mechi 20 yani ni mechi mbili tu ambazo hawajafungana tokea Simeone yupo katika mechi 22. Kwa hiyo unaona kwenye mechi ya kesho Atletico Madrid wanaweza kanani.
Umtiti ameonekana akifanya mazoezi, atarajiwa kurejea kuanza katika mechi.
Ni swali gumu kidogo kuna nini, kwa sababu pia ni mechi ngumu, tegemea mtu akitoka injury ya muda mrefu kidogo, amekaa zaidi ya mwezi na nusu kwamba arudi. Mechi ngumu zote walizocheza hizi wamecheza vizuri actually. Mechi zile ngumu ambao wamecheza Lenglet na Pique, na sidhani kama kesho Valverde ataamua kumrisk Umtiti mapema hivi, kwa mimi ninavyofikiria.
Okay. Alaves, Sevilla na Atletico wenyewe kama watashinda mechi zao za kesho, wanao nafasi ya kukaa pale kileleni na kumshusha Barcelona. Tulitarajia hilo?
Asilimia kubwa nategemea mmoja wao lazima ashinde. Mimi nafikiria hasa Sevilla. Alaves anaenda ugenini na Leganes ambapo kidogo anakuaga hafanyi vizuri kama nyumbani, lakini Sevilla mimi unaweza kumpa nafasi kubwa kwamba anaweza akashinda, na kama Atletico Madrid kesho akiweza kupata point kutoka kwa Barcelona, unategemea basi kutoka na kiongozi mwingine.
Basi sawa, shukrani sana. Haya, uhondo wa La Liga unaopata kama kawaida kupitia Azam Sports HD channel namba 105. Lakini tukiwa tunaendelea kuangazia mengineyo tulionayo katika Mshike Mshike Viwanjani, ni kuambie mabondia mkoani Manyara wameanza rasmi maandalizi ya mazoezi kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ngumi kanda ya kaskazini yatakayofanyika Disemba 16 mwaka huu mkoani Arusha. Helen Kawiche na taarifa kamili.
Azam Sports imezungumza na mabondia hawa wakati wakiwa katika mazoezi, ambapo lengo ni kujiandaa na mashindano mbalimbali yajayo, hususani pambano la kanda ya kaskazini.
Naizungumzia vizuri tu kwa sababu wachezaji wangu wako vizuri, wamejiandaa vya kutosha, kwa hiyo tunategemea ushindi tu.
Maandalizi kiukweli tumetrain kwa muda mrefu sana tukiwa na mwalimu wetu kocha Sugarley. Tuko vizuri kiukweli na matumaini kwamba tunaenda kushinda.
Kupigana nikashinda mmoja. Na nimepigana na Arusha alionizidi na huko pia tuko naye sawa.
Katika hatua nyingine, afisa michezo mkoa wa Manyara Charles Maguzo ametoa baadhi ya vifaa vya mchezo huo ili kuwapa hamasa wachezaji na mashabiki wa mchezo huu hapa mkoani Manyara.
Leo nimekabidhi gloves kwa ajili ya timu yetu ya ngumi ya mkoa wa Manyara. Hizi gloves nimekuja nazo kutoka nchini Ujerumani nilipokuwa masomoni, nimeona nizilete kama zawadi kwa ajili ya kuimarisha hii timu yetu ya ngumi mkoa wa Manyara. Lakini vile vile lengo ni nini? Lengo ni kwamba tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2018 kutakuwa kuna pambano la ngumi kati ya mabondia wa mikoa ya Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha, pambano ambalo litafanyika katika jiji la Arusha.
Mashindano ya ngumi kanda ya kaskazini yanatarajia kufanyika mkoani Arusha tarehe 16 mwezi wa 12 2018, na mikoa itakayoshiriki ni Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Ligi daraja la tatu mkoani Rukwa imekamilisha mzunguko wa 4 na kwenda mapumziko ya siku 10, huku timu shiriki zikiwa na zoezi la usajili ama likiendelea na zoezi hilo la usajili. Undani wa taarifa hiyo naye Sami Kisika.
Mapumziko ya ligi hiyo imeshuhudia Mpuyi FC ya wilayani Sumbawanga ikikaa kileleni kwa msimamo wa ligi hiyo ikiwa tayari imejikusanyia jumla ya pointi 10 sawa na Magogo FC ya manispaa ya Sumbawanga ambayo ina pointi kama hizo, lakini ikizidiwa kwa wastani wa magoli ya kufunga, wakati wavuvi wa Lake Rukwa FC wakiburuza mkia kwa alama 2 pekee walizonazo.
Bado tuna michezo mitatu kila timu kuelekea mwisho wa ligi yetu. Sasa tuko katika dirisha la usajili lililofunguliwa tarehe 20 mwezi wa 11 na itafungwa tarehe 27 mwezi wa 11 saa 10 jioni. Tumetoa dirisha dogo la usajili ili kuboresha viwango vya timu zetu kuelekea mashindano ya mabingwa mikoa.
Hata hivyo, kamati ya mashindano ya chama cha soka mkoani Rukwa Rurefa imeelezea baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo katika ligi hiyo.
Of course ni uchache wa washabiki uwanjani. Nitoe wito hasa vyombo vya habari kuibrand ligi yetu ili iwe na mvuto kwa washabiki wa ndani ya mkoa ili kupata aidha kipato kwa maana ya timu, lakini hamasa ndani ya mkoa wa Rukwa katika swala la soka.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa vilabu na makocha wamesherehesha kuridhishwa na namna ligi hiyo inavyoendeshwa katika msimu huu na kuhakikisha kuwa bingwa atakayepatikana atakuwa ni halali tofauti na misimu iliyopita.
Ligi ya mwaka huu sio mbaya, inakwenda vizuri. Timu zote shiriki mpaka sasa hivi ziko safi na mashindano yanakwenda vizuri kabisa. Sasa hivi mpaka kufikia hatua hii hapa hakuna malalamiko aina yoyote kutoka kwa timu aina yoyote ile. Maana kila timu sasa hivi inacheza vizuri, nadhani watakuwa wote wameridhika.
Ligi soka daraja la tatu mkoa wa Rukwa inashirikisha jumla ya vilabu 8 ambavyo ni Magogo FC, Terminal FC, Mazu FC na Mitumba FC zikitokea katika manispaa ya Sumbawanga, ihali wilayani Sumbawanga zikishiriki timu za Mpuyi FC, Kaengesa FC na Lake Rukwa, sanjari na wenzao wa Kalambo ambao wametoa timu moja pekee ya Chui FC, huku wilaya ya Nkasi ikiwa haina hata timu moja inayoshiriki ligi hiyo. Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Nikufahamishe uhondo mwingine unaoweza kupata kupitia kingamuzi cha Azam TV kesho. Hii ni kupitia channel namba 401 Fox Sports 2, ambapo timu ya Mbwana Samatta, nahodha huyu wa Tanzania KRC Genk, itakuwa dimbani kukipiga na Club Brugge saa 4:30 usiku. KRC Genk inaongoza msimamo wa ligi ya Ubelgiji hadi sasa ikiwa juu ya Club Brugge kwa pointi 4, lakini Genk pamoja na Samatta wapo kwenye moja kati ya misimu yao bora zaidi. Na ndio tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, usiku mwema.